Chaya, atakuja Mheshimiwa Tabasamu, jiandae naibu waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nichukue nafasi hii kukushukuru kwa kunipa hii nafasi ya kuchangia leo kwenye Wizara ya Kilimo. Kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kule Manyoni upande wa kilimo. Lakini nimshukuru ndugu yangu Mheshimiwa Bashe, waziri, naibu waziri, lakini na katibu mkuu Mweri kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya katika kutransform Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Spika, mimi niseme Mheshimiwa Bashe na wewe ukiwa na rais mmeitendea haki sana Manyoni. Upande wa umwagiliaji, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna miradi ilikuwa imeongelewa zaidi ya miaka 15. Kila ilani ilikuwa inatajwa bwawa la Mbwasa, skimu ya umwagiliaji ya Udimaa. Lakini ndani ya hii miaka 4 ya Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Bashe ukiwa waziri wa kilimo, mmeweza kuweka historia ya kutangaza tenda ya ujenzi wa bwawa la Mbwasa la umwagiliaji, na tayari mkandarasi ameshapatikana na tayari aishakabidhiwa site. Sasa nikuombe Mheshimiwa Waziri, huyu mkandarasi amekabidhiwa site lakini hayupo site. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri, huyu mkandarasi afike sasa site aanze kazi na wananchi wananiulizia. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, bwawa la Udimaa la umwagiliaji vile vile nikushukuru Mheshimiwa Waziri, ulitangaza tenda Udimaa ya ujenzi wa bwawa, tayari mkandarasi ameshapatikana. Nikuombe vile vile huyu mkandarasi aweze kwenda na kuanza kazi. Lakini lingine Mheshimiwa Naibu Spika, ningeshauri tukiacha hii miradi mikubwa ya umwagiliaji, kuna hawa wakulima wadogo wadogo wa mboga za majani ambao kimsingi ungeweza kuhitaji umwagiliaji katika small scale. Ningeshauri Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Bashe, angalia tunawezaje kuja na mfumo wa kuja na zile pampu kwa ajili ya kuwasaidia hawa wakulima wadogo wadogo wa umwagiliaji. Najua hii miradi mikubwa ni kwa ajili ya large scale irrigation system, lakini unaweza ukaja na mfumo mzuri kwa ajili ya hii miradi midogo ya umwagiliaji. Nakumbuka niliwahi kufanya kazi World Vision, tulikuwa tunatumia pump fulani zinaitwa Money Maker pump, ambao kimsingi zilikuwa zinasaidia sana wakulima wale wadogo wadogo. Tuangalie jinsi gani serikali inaweza ikasaidia hata kwa kuweka ruzuku ili nayo tuwasaidie wakulima wengi. Eneo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni korosho. Kwa kweli Manyoni tunalima sasa korosho. Watu wa Mtwara walikuwa wanatucheka Manyoni hatulimi korosho, lakini Bashe umeleta mapinduzi makubwa wewe pamoja na rais kwenye kilimo cha korosho. Mwaka huu tumeweza kuuza zaidi ya tani 100,000 za korosho, lakini vile vile hata bei ya korosho tumeuza katika daraja la kwanza 3167. Haya ni mafanikio makubwa sana. Lakini mbali ya hiyo, Mheshimiwa Naibu Spika, Bashe umeweza kujenga ghala Manyoni, umeweza kujenga kituo cha TARI Manyoni, umeweza kupeleka pikipiki nyingi pale Manyoni, umeweza kupeleka wataalamu pale Manyoni. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Bashe. Lakini Bashe, korosho ya Manyoni bado ina changamoto moja, tembo. Unaifahamu wewe na waziri wa maliasili, naomba tukatatue tembo wale wa Manyoni kwa sababu wanakuharibia korosho. Lakini lingine Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru umetoa ruzuku ya dawa kwa Manyoni kwa wakulima wa korosho, wanakushukuru, lakini wanaomba vile vile ifike kwa wakati. Mwisho Mheshimiwa Naibu Spika, tumbaku. Manyoni tunalima tumbaku. Na nimshukuru sana mkurugenzi wa bodi ya tumbaku, alifika Manyoni na wataalamu wake wamehamasisha watu kulima tumbaku. Tunakuomba sasa Mheshimiwa Bashe, njoo Manyoni. Mbali ya korosho, sisi tuna maeneo mengi ya kulima tumbaku na wananchi wamehamasishwa kulima tumbaku. Tunataka vile vile kuwekeza kwenye tumbaku. Baada ya kuyasema haya, mimi nishukuru tena Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini Bashe nikushukuru na nakuombea, najua utarudi kuwa mbunge na utarudi kuwa waziri wa kilimo. Ukirudi endeleza kilimo cha umwagiliaji Manyoni, hasa tarafa ya Kintingo. Nakushukuru sana, asante sana na naunga mkono hoja.
Asante Mheshimiwa.